Unajua nini ufanye endapo mpenzi wako, mumeo au mkeo amekuacha tu ghafla bila sababu ya msingi? Unajua nini ufanye endapo mchumba wako ambaye tayari mlishapanga, mshajenga, mwingine kashaleta mpaka barua na posa, ghafla tu ameamua kukuacha na kwenda na mambo yake, wakati tayari mlishakuwa na mipango mingi. Unatamani sasa kumrudisha katika mstari, kama ni mke, kama ni mume, unatamani kumrudisha katika mstari, kama ni mchumba arudi sasa, muendeleze na kile ambacho mlishakianza. Nini ufanye? Watu wengi walitamani nifundishe somo hili na leo nalileta kwako. Hakikisha halikupiti. Ni kazi nyepesi sana, ni kazi rahisi sana. Tafuta vitu vifuatavyo. Tafuta mishumaa meupe saba, mishumaa meupe saba. Tafuta karatasi nyeupe vipande saba. Unaweza ile A4 ukaikata katikati ukapata vipande viwili kwenye kila A4, ukapata vipande vya karatasi nyeupe saba. Tafuta uzi mweupe. Uzi huu wa kushonea nguo unauzwa nadhani dukani 200 au 500. Uzi mweupe mmoja tu unatosha. Hiyo ya kwanza. Lakini pia tafuta ubani mashtaka, maduka ya dawa za asili, mwambie nataka ubani mashtaka. Kwanza tafuta chumvi ya mawe, unapata 3000 paketi nzima. Tafuta na dawa inaitwa mlipulipu. Nenda duka la dawa za kisuna, mwambie nataka mlipulipu. Ukishapata vitu hivi, kazi yake hii inafanyika Ijumaa asubuhi saa 1 kamili ya siku ya Ijumaa, ndiyo kazi hii inatakiwa ifanyike. Hakikisha kama ni mwanamama unaifanya ukiwa katika hali ya tohara, sio katika ada yako. Hii chumvi ya mawe, mlipulipu na ubani mashtaka utachanganya pamoja. Hii mishumaa, karatasi nyeupe na uzi ina kazi yake. Sikiliza. Chukua zile karatasi, andika majina ya muhusika. Hakikisha majina ndiyo yenyewe. Utaandika jina lake na la baba au jina lake na la mama, haijalishi. Hakikisha jina lake ndio hilo lenyewe, sio majina haya ya Instagram na TikTok, jina halisi. Andika unachokitaka kwa huyo mtu. Hakikisha tu hauvuki mipaka. Hakikisha tu hauandiki vitu ambavyo vitamfanya yeye avuke mipaka, labda sijui anipende mimi zaidi kuliko wazazi wake. Hapana, hakikisha ni cha halali. Andika unachotaka, fulani bin fulani, ninakuita popote pale ulipo, unipende, unithamini, sijui uwe hivi na hivi, uje unioe, unavyotaka katika hiyo karatasi nyeupe. Sasa kwa kuwa una mishumaa saba, maanake vipande saba vya karatasi nyeupe vyote utaandika vivyo hivyo. Nieleweke hapo. Vipande vyote vya karatasi saba utaandika hivyo hivyo, majina ya mhusika na hivyo unavyotaka. Hakikisha unaandika aidha kwa peni nyekundu au peni ya bluu, sio peni nyeusi. Ukishamaliza sasa, karatasi hizo zizungushe katika hiyo mishumaa. Kwa mfano, huu ndo mshumaa, zile karatasi unazifungia kwenye ule mshumaa, unazizungushia. Ukishazungushia, unachukua ule uzi mweupe sasa unaifungia kwa juu ile karatasi. Baada ya kuizungusha kwenye mshumaa, ule uzi mweupe unaifungia kwa juu, kutoka juu mpaka chini, yani juu ya karatasi sasa ile ambayo imekamatia mshumaa, unaizungushia ile kutoka juu mpaka chini. Hapo swala la mishumaa unakuwa umekamilisha, bado tu utekelezaji. Alafu hizi chumvi ya mawe unazichanganya, chumvi ya mawe, mlipulipu na ubani mashtaka unazichanganya. Unaandaa moto wa mkaa au wa kuni, sio wa gesi. Moto wa mkaa au wa kuni. Hii mishumaa saba yote unaiwasha, yote unaiwasha. Hata ikizimikia katikati, washa. Hakikisha hauzimi mshumaa hata mmoja mpaka unamalizika. Hizi huku bukhuri ambazo nimekuelekeza hizi utakuwa unazitia katika moto, lakini kabla ya kufanya hayo unaweka nia. Mwenyezi Mungu, ninakuomba wewe ndiyo mweza wa yote, nakuomba kwa siri ya hiki ninachokifanya hapa, mjalie na mfanye mja wako fulani bin fulani au fulani binti fulani, popote pale alipo katika ardhi yako hii, asile akashiba, asinywe maji akakata kiu, asikae asisimame kwa amani, mpaka aje kwangu moyo wake ukiwa unapapatika, mpaka anione mimi kwa mapenzi. Utatia nia yako, kisha utawasha ile mishumaa saba, kisha zile bukhuri utazitia katika moto taratibu taratibu, huku unazinuizia saa 1 ya Ijumaa asubuhi.
Mpaka ile mishumaa itaisha yenyewe, mpaka hizi bukhuri zitaisha na ule moto utazimika wenyewe. Ninakuhakikishia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, huyo mtu popote pale alipo atakuja tena, atakuja mbio. Naitwa Sheikh Shariff Said John. Salamu alaikum.